Kama ilivyo sasa, tumepigwa marufuku, wanajaribu kutupiga marufuku kukutana viongozi wa chama tukiwa kwa pamoja. Wale wanachama na viongozi wa ANC walikuwa wanakwenda kwenye misiba, waliunda timu za mpira, walikuwa wanaenda kwenye makanisa ili kuwapa nafasi ya kukutana na jamii, kuongea na jamii, ili kuwapa nafasi ya kuwa karibu na jamii. Na sisi kama chama kinachoshambuliwa na serikali kwa sasa, kwa lengo la kukiumiza, kwa lengo actually la kuonesha wanachama wetu kwamba chama kimesambaratika, na huku nyuma wakiwa na vyama walivyounda. Ukiangalia mashambulizi yetu yanalenga kuwatisha wanachama kwamba chama kimeparaganyika, kimesambaratika. Kwa hiyo wanawaelekeza wanachama wetu waende kwenye vyama vingine ambavyo ni vyama mamluki vya serikali. Sisi tunawaelekeza wanachama wetu, chama hakiwezi kusambaratika, chama kiko imara, chama ni nyie, chama ni wananchi ambao wanatuunga mkono kwa sana, na mmeona kwenye ziara zetu hakuna chama chenye uwezo wa kuitisha wananchi wakaja kwa wingi kama chama chetu. Kwa hiyo msisambaratike, msitishike, msibabaike. Nendeni kwenye matukio ya kijamii, endeleeni na vikao vya chama kama tulivyoelekeza. Msitumie majengo tu yale ambayo yako kwenye Board of Trustee mpaka tutakapomaliza swala hili, lakini mnaweza kukutana kwenye maeneo mbalimbali, mfanye vikao vya kichama, mfanye mpande miti, mtembelee wagonjwa, mtoe damu, fanye nini, ili chama chetu kiendelee kusukuma agenda za no reforms no election. Endeleeni kuvaa t-shirt zenye jumbe mbalimbali, jumbe za no reforms no election, ambayo ndio inawaudhi sana watawala mpaka wanababaika kwa kiwango hichi. Chama kinasisitiza kuwa nchi yetu inahitaji kufanyiwa mabadiliko ya mfumo, yani reforms ya uchaguzi kabla ya uchaguzi wa mwezi Oktoba 2025. Chama chetu sisi viongozi wakuu mara zote tumekuwa tayari kwa mustakabali wa taifa letu. Tupo tayari kwa mazungumzo na majadiliano yenye lengo la kutufikisha kwenye kufanyika mabadiliko ili tusirudie uzoefu mbaya wa chaguzi zilizopita. Mabadiliko haya tunaendelea kuyadai kwa sababu ni hitaji la nchi na wananchi kwa kipindi hiki na si wakati mwingine. Hivyo Watanzania wote tuendelee kupaza sauti zaidi kuwa no reforms no election. Kuhusu kesi inayomhusu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu, kwanza ieleweke kuwa Lissu sio mhaini. Tunaisihi serikali iondoe hii aibu kwa taifa. Serikali iache uonevu wa kuonea raia wake kwa kuwabambikizia kesi ambazo hazina kichwa wala miguu. Ni rai yetu kuwa serikali kupitia mwendesha mashtaka DPP wamwachie huru Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa kuwa wao wanajua na Watanzania wanajua na dunia inajua kuwa Lissu sio mhaini. Kwa kumalizia, ndugu zangu wanachadema na Watanzania, chama chetu kinashambuliwa kwa nia ovu, kwa lengo la kutaka kukiua, kwa lengo la majaribu yote haya ni kujaribu kukiua chama, kukifuta chama au kukipoteza chama kwenye ramani za siasa. Nataka niwaambie uongozi wetu uko imara. Tundu Lissu mwenyekiti wetu ambaye yuko gerezani kwa sasa yuko imara. Viongozi wengine wote wa kamati kuu wako imara. Nataka niwahakikishie kwamba chama hakitatetereka. Uungwaji wenu mnavyotuunga mkono ndio inayomtisha watu wanaotufanyia matendo ya kigaidi, ya kihaini, ya kidikteta kujaribu kukifuta chama chetu. Msitetereke, msibabaike. Tuko kwenye ukweli na tutashinda vita hii. Hii ni vita ya kurudisha nchi hii kwenye mikono yenu. Ni vita ya kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu zinatumika kubadilisha maisha yenu. Ni vita ya kuhakikisha kwamba Kama mtoto wa waziri anavyosoma vizuri na mtoto wako mwanakijiji asome vizuri. Ni vita ya kuhakikisha kwamba kama rais anavyotibiwa vizuri na wewe Mtanzania kwa kutumia rasilimali zetu utibiwe vizuri. Ni vita ya kuhakikisha kwamba kama mtoto wa mkurugenzi fulani anavyopata maji na umeme kwenye nyumba nzuri, na wewe mtoto wako na wewe upate maji na umeme kwenye nyumba unayokaa. Ni vita ya kuhakikisha kwamba na wewe usafiri kwa staha kama wengine wanavyosafiri. Kwa chama kinachopigana vita hiyo ni Chadema, chama ambacho kimekataa kujiunga na wadhalimu kupoteza haki hiyo. Endeleeni kukiunga chama chetu mkono, msitetereke, msibabaike, msitishike.